Hela unayo?
Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo. Ah, kabla wewe kutwa kiguna njia, sio kama napenda, sikai kutulia, kila siku kudanga, mpaka kwa ganga kujiganga na danga
Mamia.
Pole. Yote haya keka za madeni. Pole shoga yangu.
Yaani nikimaliza hili deni sikopi tena. Leo mguu kesho kiuno, nataka mie.
Aka kilanga koma.
Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo.
Goli. Mambo.
Poa, vipi?
Fresh. Sikia sasa. Nikumbushe basi mama ile pale hela. Maana ile pale juu ni TV ile. Alafu mimi ningebaki nayo ikavunjika ikaharibika, mimi nikapata lawama baadaye.
TV?
Ndio.
TV ipi?
TV ya kununie. Siku ile mama yako alinipigia simu nikaja nyumbani kwenu. Akanipa TV, mimi nikampa 20,000 ila aliniahidi kwamba atanirudishia hela yangu. Ila mpaka leo hajaingia hela yangu, ananicholesha.
Ina maana mama alichukua TV ya nyumbani na kuiweka bondi kwako kwa shilingi 20,000 tu?
Ndio, mpaka leo hajaingia pesa yangu, ananizungusha tu.
Basi sawa kakaangu, mimi nimekuelewa, nitaongea na mama.
Sawa basi nisaidie, mwambie Breeze kasema anataka hela yake.
Okay, usijali.
Sawa, asante basi.
Aya, kwa heri.
Haya.
Halo kaka.
Glory.
Yaani huwezi kuamini kilichotokea kaka yangu. Kumbe ile TV mama alosema imeibiwa nyumbani, ameichukua yeye mwenyewe na kwenda kuiweka bondi kwa shilingi 20,000 tu.
Ha. Yaani kumbe sisi kila siku tunaumiza kichwa, anasema TV imeibiwa, kumbe kaweka bondi.
Ndiyo, kaweka kwa kijana mmoja anaitwa Breeze.
Yaani Breeze si yule nini yule mwenye vilasta yule, mimi namjua yule. Ah, haiwezekani. Wewe sikiza, mimi nakuja nyumbani hapa muda sio mrefu bwana.
Aya, sawa kakaangu, basi fanya hivyo.
Wewe tangulia nyumbani nikukute hapo.
Aya, poa.
Aya, poa poa.
Pole. Eve mguu.
Wewe Bangala, unaenda wapi? Wewe hivi unaenda wapi? Mnaenda wapi? Eh? Kwa hiyo mmetuona sisi tunakuja kule, mnataka kukimbia, si ndio?
Hata tulikuwa tuwakimbii.
Ila
tulikuwa tunakuja ofisini kwenu, bahati mbaya kiongo amepata ajali ya bodaboda, ndio nataka nipeleke hospitali.
Hizo habari za ajali ya bodaboda sisi hazituhusu. Tunachotaka sisi hapa ni hela yetu. Tupeni hela tuondoke. Umepata ajali, si umepata nini, hiyo si haituhusu kabisa. Nyinyi ni wasumbufu sana nyinyi. Eh? Mmetuona tu mnataka kukimbia hapa. Alafu ndio ngapata ajali, ajali iko wapi? Tupeni hizo hela kwanza.
Tuvumilie kidogo, matatizo haya.
Yangu mguu unaniuma.
Si mmeona?
Aya, hiyo hela mlikuwa mnataka kutuletea ofisini tupeni hapa.
Tena inaonekana ni wasumbufu sana.
Mambo asiwe mengi.
Bora tumalizane nao tu.
Sawa dadangu, naelewa mnanidai, lakini nimepata ajali kama mnavyoona. Nipeni basi muda niende hospitali, nikiwa sawa nawaletea.
Sasa mbona mambo yanakuwa mengi? Nyinyi si mlikuwa mnakuja ofisini?
Tena kama Bangala ndio msumbufu kweli kweli wewe. Hebu tupeni hela tuondoke sisi. Eh? Mbona mnataka tubembelezane wakati mnakuja kukopa tunawapa hela kwa moyo mmoja? Kwenye kurudisha sasa utata. Kwa nini?
Jamani, nieleweni basi mwenzenu nimeumia.
Hawa watatupotezea muda. Nyinyi si hamna hela. Twendeni tuongozane huko huko tusipotezeane muda hapa.
Ah,
Mtapiga simu kwa ndugu zenu huko watawaletea hela. Twendeni.
Kwani na huruma hata
Twende na Bangala bwana wewe. Ah, twende.
Taratibu.
Twende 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 twende.
Hukutaka muda, nikopeshe nikopeshe pesa tukakupa, kudaiwa kawaida, sipoteze muda, basi kavunje kibubu kabla tuja kukwida. Na shida ulikupoza mdomo, dharau kibao, sasa mpole jeshi tunavimba kwa mtandao. Hivi unajikuta nani, vishatuchosha vikao, kwenye kikundi utokeo, usishangae tupo kibao.
Nendeni.
Watu tumefata marejesho,
Yaani mimi hapa siwezi tena kuendelea na safari. Mguu unaniuma sana. Natakiwa niwahi hospitali nikapate dawa.
Unaumwa nini wewe bwana? Ah,
Bangala unajua unatuektia wewe.
Hapana, si unaona mguu ulivyonivimba? Mguu unaniuma kweli, yani mpaka umevimba. Naombeni nielewe.
Meneja, hapa hakuna hela, tunafanyaje?
Msikiliza. Nyie si mmesema kwamba hamna hela. Na hapo mnadai kwamba mnaumwa. Sasa tupeni simu zenu twende nazo huko ofisini, mkipata hela mtakuja mzichukue huko.
Wewe.
Lakini kila siku huwa naleta maregesho vizuri. Leo nimeumia na ndio maana mpaka nawasumbua hivi.
Mpe simu meneja bwana hiyo.
Msitake tutumie nguvu.
kabizisha simu bwana. Kabizisha wewe.
Kabidhisha simu kwa meneja. Ah.
Kaka mambo wewe mengi wenyewe hapo mna.
Mkipata hela mtakuja mchukue simu zenu ofisini.
Eh, mtakuja ofisini kuchukua.
Mlitakiwa mnionee huruma lakini
Mwendo kasi huyo, mwendo kasi huyo,
Fanya jikaze na wewe naye.
mwendo kasi.
Simu zenyewe zishachukuliwa na bado unasimama simama hapa ya nini?
hata mimi simu yangu imechukuliwa na mimi nimeumia, unaelewa hilo. Mbona unanifanyia makusudi?
Au ukisimama hapo? Au ukisimama hapo simu ndo zinarudi. Twende tukatafute marejesho ya watu.
Mama, kumbe TV haikuibiwa.
Umeiona wapi?
Wewe si umeichukua mwenyewe na kuiweka bondi kwa Breezeway. Tena kwa shilingi 20,000 tu.
Kwa hiyo sasa unataka nizalilike? Eh? Au mnapenda mimi nakuja kudhalilishwa kila mara? Kimfaacho mtu chake. Nimechukua TV kanunua mwanangu, nimeweka bondi, nimefanyia mambo yangu.
Kwa hiyo mama, kwa sababu TV kanunua mwanao, kwa kila kitu kilichoko humu ndani utakichukua kwa sababu ya kuweka bondi, kwa sababu mwanao ndo kanunua eti. Si utauza vitu vyote humu ndani?
Hiyo tabia ya kunichongea chongea mdomo hiyo tena ikome, iwe mwanzo na mwisho. Na ole wako nikusikie tena unaongea hii kauli.
Lakini mama, unavyofanya sio vizuri.
Kelele! Tena ukome hiyo tabia iwe mwanzo na mwisho, sitaki unipande kichwani, sawa? Siku nyingine nikusikia mdomo wako na kutia vibao kwenye huo mdomo wako. Mpuuzi mmoja wewe. Unakula mavi yako hapa. Pumbavu. Na nikusikie siku nyingine. Na ujue unaongea na nani? Siku zote mkubwa akosea hata siku hii moja. Nimehangaika hivi hivi na mikopo na minini mpaka umekuwa wewe. Sasa hivi tena unajifanya unachonga mdomo. Tia bao mimi. Pumbavu wewe. Sasa nikusikie siku nyingine.
Kutwa kiguna njia, sio kama napenda, sikai kuturia, kila siku kudanga, mpaka kwa ganga kujiganga na danga nao, mana pesa ya kikoba sina, marejesho na mikopo mpaka sokwa na jina, nitawalipa sevi pesa sina. Mwendo kasi, ruti haziishi, nazidi kujishia, sieleweki, wa Manzese ama wa Masaki, na jinsi ndo mimi hayo naishi wapi? Watu tumefata marejesho, najua mnanidai, pesa zetu, pesa zenu nitapatia, mnavyofanya haifai, mnanidhalilisha, mnajua, najua mnanidai, ila mnanikosea, mpaka tufatane majumbani, kwenye kikundi nitatokea. Najua
Bliss mwanangu. Uko wapi? Aha, basi mimi sipo mbali na hapo. Nakuja sasa hivi, nisubiri hapo hapo. Aya. Aya. Mwanangu, naomba uniongezee 20,000 tu nikamalize sekeseke langu. Yaani limenifika hapa. Alafu nikija nitakupa hiyo 40,000, ile 20 ya mwanzo na hii jumla 40. Nachukua mzigo wangu.
Yaani mama kweli unataka unikope hela nyingine afu hela yangu mara kwanza hujanipa kweli kama serious?
Asa mwanangu, wewe shaka yako nini?
Yangu si unayo? Tena ile smart TV, sio hizi TV za sasa hivi, smart TV. Huoni kwamba una faida wewe mwanangu? Mfano hata kama nimeshindwa sasa, nani mwenye faida?
Mimi.
Sasa una shaka gani? Mimi nakupa hela yako babangu, nistiri mamako nisiumbuke.
Ila bi mkubwa hakika si upo.
Asante babangu.
Ah, mimi naenda basi.
Haya mwanangu, asante sana.
Haya mama, usijali.
Yaani mwanangu wewe kuwa na amani. Yaani usinihofie kabisa mimi.
Haya sawa. Haya.
Haya baba. Ngoja niwapigie hawa. Maisha haya. Halo. Nimekuja ofisini kwenu siwaoni. Maana sasa hivi sitaki wanangu niwasumbue aka. Na hivi niko mtu mzima tena, mambo ya kukimbizana kimbizana mitaani sio mazuri.
Hey, hala. Nimekutumia hela hapo, umeiona? Sasa fanya hivyo umpeleke huyo mtoto hospitali. Ukishatoka huko niambie nini kimejiri. Haya, chapo. Sawa.
Nimekuja ofisini kwenu hata sijawakuta.
Shida yenu nyinyi, tukiwasubiri ofisini hamfiki. Na ndio maana tunakuja kuwatafuta huku huku mitaani kwenu.
Babangu tunazurura, tunatafuta rejesho hivi. Sio kwamba tunazurura tu. Hii hapa.
Hapa sasa tunaenda vizuri.
Haya, asante.
Nashukuru.
Haya.
Kwa hiyo ndo kaweka huko kwa hiyo Bliss kwa hiyo 20,000.
Ndio.
Unajua ndio matatizo ya mikopo. Yaani mikopo ndio madhara yake. Kuna wakati unaweka kitu cha thamani kabisa kwa sababu ya pesa ndogo. Sasa una TV ile sisi tunaitumia hapo, tuna mawazo yetu, wakati mwingine tunatamani kuangalia hata mpira. Ndio maana nimenunua TV mimi, huwezi kukaa ndani hivi kumepoa. Kama vile kuna msiba. Tunachukua na kuweka bondi kwa sababu 20,000 tu. Na usikute hapo hana hata mpango kwenda kuigomboa hiyo TV. Kwa sababu hajapata hiyo 20,000 kwenda kuigomboa, marejesho mengine yashafika na anadaiwa tena. Sasa unafikiri anapeleka hela kule kwenye kugomboa TV. Si atalipa tena marejesho huyo mtu. Ngoja mimi nikaichukue TV. Sawa.
Basi sawa kaka.
Mimi na 20,000 bwana nikaichukue TV.
Sawa.
Oi, please. Oya, baadaye. Inakuwaje? Bana mimi niko nakufuata wewe unajua. Mimi nimekuletea ile pale 20 mwanangu, unipe ile TV alokuwa bi mkubwa.
Ha, 20,000 brother. Sio 20,000. Yaani mama yako alinipigia simu sasa hivi. Nimeomba 20,000 nyingine, kwa hiyo sasa hivi imekuwa 40,000.
Yaani haja kuchukua 20,000 nyingine tena kwako?
Eh.
Ah, dade. Sasa mambo gani tena unajua mambo mengine sasa kuna msichana haya ujue.
Yaani hapo tafuta 40,000 njoo nayo ndo nikupe TV yako.
Ah. Sikiliza Bliss, wewe mwanangu ujue, sawa? Yaani pale TV yani kama mimi ndio inanifariji pale nyumbani. Nikitaka kuangalia mpira, sawa? Mimi shilingi nyingine nitakumalizia mwanangu. Serious yani, wewe nielewe tu.
Ah, sio kweli wewe. Ah ah. Weka pozi brother.
Baridi basi, baridi poa. Mimi nitakuletea 40,000. Mimi mpaka natafuta.
Eh, poa posi.
Poa.
Posi. Poa wewe.
Ah. Leo mambo mengine ya kurudishana nyuma kabisa yani. Yaani tena unatafuta 20,000 kumbe tena mtu kashakuja kuchukua na hela nyingine tena. Sasa hiyo TV mwisho siku utaiuza sasa huko kwa wewe.
Nimepata taarifa kuwa mke wangu amekudhamini. Yaani umemshawishi, mmetoka hapa mguu kwa mguu, ameenda kukudhamini kwenye masuala yenu ya mikopo. Wakati mimi hivyo vitu nilishakataa. Sasa mimi nataka uthibitisho kutoka kwako. Ili jambo lina ukweli?
Aka, mbona mkeo hajamdhamini shemeji? Kwanza mimi sina hata mkopo.
Yaani hapo mimi ninachokiona, huyo aloleta hizo taarifa umfuatilie kiundani kabisa. Kwa sababu wewe ugombanishi tayari, sasa nataka kuvunja ndoa hapo jamani. Eh? Wewe kwa mfano ukipata hasira hapo kaenda kumkanda yule mtoto wa watu, bado hujapata kesi, ndoa haijavunjika. Mimi ndio maana sipendagi mashoga mboga kama hawa. Yaani siwapendi hao mashoga mboga kwa sababu yani
Sawa. Unajua mimi nauliza hivi sio kwa ubaya, ni kwa wema kabisa. Sasa nakuuliza unakataa. Isije siku nimekaa nyumbani pale na naona watu wanakuja, sijui mke wako kamdhamini mtu, tunachukua kitu fulani hiki kimeshindikana kulipa, tutakuja kuonana wabaya. Ndio maana mimi hapa nakuuliza tu kistaarabu. Sasa kwa kuwa unasema umekataa, sawa. Na niwaombe jamani, mimi hayo mambo siyataki. Kama sijui alishawahi kuambia, kama hajawaambia, mimi mambo yanayohusiana na mikopo sitaki hata kuyasikia. Kwa hiyo chonde chonde.
Yani sijui mbea gani walopeleka taarifa.
Huyu atakuwa Neila.
Mlikuwa mnamwambia nini?
Sisi tunamuuliza nini au yeye ndo anatuuliza nini sisi? Maana kaja hapa kamuuliza huyu kwamba wewe umemdhamini.
Kwa hiyo mmemwambia ukweli?
Si ndio ulikuwa unasema huyu shogangu ndo mbea, shogangu mbaya, shogangu sijui ana kaba sijui nini.
Mmemwambia?
Mimi sijamwambia chochote na nimemkatalia. Wewe kama ukikubali juu yako. Wewe nenda bwana, usitutafutie mabalaa.
Wenzenu natafuta wanaume, nyinyi mnachukua magumegume. Kwani lazima mpaka wote tuolewe jamani? Wengine tubakie tu. Mimi ndio maana sipendagi wanaume kama hao. Ah, roho juu kama nakula tambi. Embo.
Tuondoke shoga.
Shoga yangu mwezio nimefulia, yani hapa hata hela ya rejesho sijui naipata wapi.
Haya sasa nipange tunafanyaje?
Hapa ninataka kumpigia simu baba naye nimwambie mtoto anaumwa na tupo hospitali. Hivyo wewe nataka uwe dokta, kazi yako kumthibitishia tu kwamba mtoto anaumwa sana.
Nitaweza kweli?
Sasa na wewe unashindwaje kwenye jambo hili shoga yangu, kuna kinachoshindikana? Sijui ni sauti za mamlaka unashindwa.
Hilo kama litoe, mimi nimesoma. Yaani mimi nimesoma, lete simu. Ah, mbona unasema kama na kati unajua mwenyewe nimesoma, usiniangushe.
Baba Naya.
Hey, hala.
Tumeshafika hospitali lakini mtoto hali imezidi kuwa mbaya. Hivyo hapa kuna dawa nimeandikiwa. Sasa pesa mimi hapa nilipo sina hata mia. Ile pesa yote ulionipa imeisha.
Hawezi kufanya mchakato wote kabla mimi huku nikiendelea kupambana pambana.
Huo mchakato unaosema ndo ambao wameniambia mimi kuna dawa sijui natakiwa nikanunue sijui hata sielewi. Hebu ongea kwanza na huyu daktari akueleweshe. Maana mimi nimevurugwa, nimechanganyikiwa.
Sawa, nipe huyo.
Ah, huyu hapa ongea naye.
Habari.
Yes doctor, nakusikia.
Mtoto hapa hali yake ni mbaya na kuna dawa anatakiwa apatiwe. Lakini kwa bahati mbaya hapa hospitali kwetu hizo dawa zimeisha. Ila nimemwandikia kwenye karatasi akanunue nje.
Okay, sawa, nipatie simu mwanangu.
Sawa.
Nakutumia hiyo hela hapo sasa hivi ufanye hilo jambo.
Aya, fanya haraka basi.
Okay, sawa.
Ila wewe.
Halo.
Matatizo ya kila kukicha afadhali jana natoka hili linaingia hili linafanya hili, basi mambo yanakuwa sio poa.
Mambo ndo haya.
Shogangu achelewi.
Hey, watu na nyota zetu mama.
Hata mimi naona mwenzangu nyota yako inang'aa.
Aha. Halo. Ndo natoka hospitali hapa, tumeruhusiwa. Amepatiwa dawa. Nipo hapa kwenye mikorosho mikorosho hapa. Nikusubiri? Aya, fanya haraka maana nabidi niende nikampikie ili ameze dawa. Akija hapa akiniambia onesha dawa, sijui naonesha nini Mungu wangu.
Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri saa hizi maana wamemchoma sindano ya kupunguza joto.
Lakini joto sio kubwa sana, naona ame nani.
Limeshuka.
Wamesemaje madaktari?
Ameonekana ana malaria na ana mafua mafua kidogo hivyo, nimepewa dawa hapa. Nikifika nyumbani nikampe.
Okay.
Ataenda kutumia.
Sawa, basi mimi nilikuwa napeleka abiria hapo, nilimwacha hapo. Ndio maana nikamwambia nisubiri nikupeleke nyumbani. And then tuondoke.
Mwendo kasi huyo.
Habari ya wakati huu wapenzi na wafuatiliaji wote wa kazi zetu, tukimaanisha tamthilia yetu pendwa kabisa ya Lamination na tamthilia yetu nyingine mpya ya Mwendokasi. Naomba niwape taarifa kwamba tuna chaneli yetu mpya huko YouTube inayoitwa Mahili Media. Tunawaomba wapenzi na mashabiki wote twende tukaisubscribe chaneli hiyo, kwa sababu hivi punde tamthilia yetu mpya ya Mwendokasi itaendelea kubaki kwenye chaneli hii ya Sahil Mahili, lakini ile tamthilia yetu ya Lamination itaruka kwenye chaneli yetu hiyo mpya inayoitwa Mahili Media. Na tunafanya hivyo ili kuondoa msongamano, kwa sababu zinaporuka tamthilia mbili kwenye chaneli moja, kuna wakati kunatokea kucheleweshwa kwa episodi ili kupisha tamthilia nyingine episodi yake iruke. Sasa kuondoa hilo na kutambua kwamba watu wana kiu ya tamthilia zote mbili, kuna watu wana kiu ya Mwendokasi na kuna watu wana kiu ya Lamination na kuna watu wana kiu ya zote, basi moja tutaenda kuiachia kwenye chaneli yetu mpya inayoitwa Mahili Media. Ni kama Dula umemuita Abdalla tu, yani baada ya Sahil Mahili una search Mahili Media, una subscribe pale, unaenda kuifuatilia Lamination. Hivi punde itakuwa inaruka kupitia chaneli hiyo. Kwa tunaomba mkaisubscribe kwa wingi, na tutakuwa tunaweka link tunaipost kwenye chaneli yetu hii hiyo, chaneli mpya, ili tuweze kuifahamu na wote tukaifuatilie huko. Thank you. Lamination tunayo, Mwendokasi tunayo, hakuna kupoa hapo. I love you my fans.